Ili nami nikusaidie.
Nikusaidie. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana imekuwa baraka kubwa.
Okay, sawa.
Mashabiki nao wakapokea, mkasupport, leo tuko hapa tunaongea vizuri.
Okay, Mbosso, mimi nataka kujua kitu kimoja kwamba wewe ulikuwa WCB lakini sasa hivi unafanya mambo yako na tunaona the way uko kwa amani kabisa.
Ndio.
Tumeona clip ambayo ulikuwa unazungumza na Alikiba. Tuambie, ukaribu ule ulikuwepo ulipokuwa WCB au ni baada ya
Yani tuna ukaribu sana sana Abdu, naweza nikasema. Hadi tunaonana, labda nikiwa naenda kuonana na Abdu, nitakutana naye, nitasalimiana naye hivyo. Hata ile lolote juzi sio ukaribu, kwa sababu ndugu waandishi jamani, mtu tunaekaga maneno vizuri. Msiseme ukaribu na Alikiba. Mimi nimeenda kwenye chombo chake, nimehojiwa, nimetoka, nimekutana naye, tumesalimiana, ni baraka. Yani kukutana mwenye chombo, kukutana naye kipindi unatoka ni baraka. Sasa sana nimekuja hapa, ningekutana leo na bosi Kusaga. Nimeenda Wasafi nikakutana na Diamond, ni baraka. Kuna namna mkikosea kuipresent inaleta maneno mabaya. Unaona nani kwa kule ulikuwa uzungumzi naye, huku unazungumza naye, sio huku unazungumza, hamna. Sisi tunaonana, tunasalimiana, lakini jana ilikuwa bahati tunatoka na waandishi wa Crown walikuwepo pale na vijana wangu pia walikuwepo pale, tukachukua kama content kuonesha watu bwana alivyofika hapa alikutana na msanii mwenzake, kaka yake legend kwenye mziki na mkurugenzi wa Crown.
Sawa.
Mbosso, lakini sio mara kwanza kuonekana Kings. Tutegemee chochote kutoka Kings kwa wasanii hata Alikiba pia?
Nashukuru tena umenisaidia. Nafikiri pia unatakiwa umjibu na huyu kwamba sio mara ya kwanza mimi kwenda Kings.
Na namsaidia ndugu.
Yani mimi shaenda pale pale same place.
Mara kwanza ilikuwa studio, mara hii tumeona radio.
Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea kwa sababu mimi mwanamuziki, nafanya muziki na wao wanamuziki, kwa maisha inabidi yaendelee.
Mbosso, kuna hii comment wanasema kawabe.
Mnamkata sana, wewe mwachie huyu kwanza.
Sawa Mbosso, turudi nyuma kidogo kwenye EP ya Kani 20 na 22.
Mtwende mwanangu.
Tukifuatilia ile EP tunakutana na kolabo nyingi sana kuliko nyimbo ambazo umefanya mwenyewe. Lakini kwenye hii EP ambayo imetoa sasa hivi 20 na 25, nazungumzia room number 3. Ngoma zote ambazo umeziachia mule ni zote umezifanya mwenyewe.
Ndio, swali zuri sana.
Nataka nipate hapo oni lako. Kwa nini umeamua kuja na kufanya kazi mwenyewe bila kumshirikisha msanii yoyote tofauti na ile EP ya kwanza 20 na 22?
Swali zuri sana, nimependa kwa sababu ni swali ambalo sijaulizwa mara kwa mara na napenda nilielezee. Nilichagua kufanya kwa sababu room number 3 ni room ambazo ni zitamhusu Mbosso.
Sauti inapiga.
Na wakiachilia hivyo, nilikuwa nataka watu wafahamu kwanza uwezo wangu kwamba kusiwe na kitu kichwani kwako kimejitengeneza.
Okay.
Nataka nikiondoe hicho kwanza, nikuprove kwenye hicho kitu ambacho pengine unacho kichwani kwamba Mbosso hivi, Mbosso vile. Nitaka nitengeneze hiyo imani kwako kwamba Mbosso anaweza akafanya hivi afu mwenyewe na vitu vikaenda. Hadi sasa hivi tunavyozungumza tunazungumzia room number 3 ambayo kaimba Mbosso mwenyewe yani. Hakuna hata collab moja na vitu vimeondoka.
Ndio, lakini pia tukisalia kwenye ngoma kama ya Asumani, tumeona Mbosso umetupa ladha mpya ya mnanda. Pengine mashabiki walikuwa hawajatarajia kuona Mbosso anakuja na mnanda. Kwa sasa hivi mnanda umekuwa sio mziki pendwa ambao unafanywa pia na wasanii wakubwa. Ulifikiria nini mpaka ukaja na staili ile ya mnanda?
Labda wewe kama ufuatilie, lakini mnanda singeli sasa hivi ni moja ya muziki ambao unapendwa sana. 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 Yaani singeli, mnanda, sijui mchiriku. Kwa namna yote utakaoita yeye, jua ni muziki ambao sasa hivi unapendwa sana.
Okay.
Mbosso, kwa kumalizia, nakumbuka Viola baada ya kutoka imekuja na upepo wake wa bonge la dada.
Ndio.
Na watu wakasema kwamba Queen ameibeba sana ile ngoma.
Ndio.
Wewe take yako unaweza ukasema nini?
Inawezekana kweli amebeba ngoma. Kwa nini sasa nikatae? Amebeba ngoma. Au natakiwa nimkatalie? Kacheza vizuri, watu wamependa. Lakini kumbuka kacheza ngoma ambayo imeimbwa na Mbosso. Yaani hajacheza nyimbo yake Queen. Haujanielewa?
Hivi ile ngoma ni kuna design kutungiwa Queen pale au?
Hapana, hapana, hapana. Ni nyimbo ambayo nimetengeneza na nyimbo inaitwa Viola. Lakini kwa sababu Queen alienda kucheza na tujua vijana tuna vitu vyetu vinatuvutia kwenye macho. Tukapenda kile tulichokiona, kwa ndo tukaondoka na Queen. Lakini
Okay, sawa Mbosso, unajisikiaje kuona kwa mara nyingine tena unamuibua mtu ambaye anakuwa maarufu, anajipatia show sasa hivi, wasanii wengi wanamuita.
sahihi.
Unajisikiaje kuona issue kama hiyo mzee wangu inatokea tena kwa upande wako mara nyingine?
Hiyo ndo ilikuwa target ya mimi kuwa hapa leo, ya mimi kuwa na Kani Music.
Yes.
Lengo ni kuwa na generation ambayo itazungumza kwamba hii alianza kupitia Mbosso. Hiyo ndo lengo. Ndio hii niko na vijana tofauti tofauti ambao tunafanya kazi pamoja. Tayari naizungumzia ni generation yangu sasa naifufue. Kesho na kesho kutwa tuchukue na watu wengine na wengine na wengine. Umeona leo hii ukimzungumzia Bonge la Dada, unaona ni daraja la kutoka kwa Mbosso, kaanza na Bonge la Dada. Hapo mwingine tunapata bonge la kaka, labda kaka Chikonda, dada mwembamba. Ndio maisha yanatakiwa yaende hivyo. Ndio maana tulikuwa tunataka hizi nafasi.
Lakini pia tumeona kwenye umekuja na Kani Music, lakini watu wengi walitarajia kwamba huenda Kani Music ikawa ni kama record label, lakini wanashangaa ni umesimama mwenyewe kama solo.
Ndio. Ndio.
Vipi tutarajie kuwepo kwa wasanii kwenye Kani Music?
Na pia niweke sawa hapa na niwatoe hofu. Mimi nitachelewa sana kuwa na wasanii.
Kwa nini nitachelewa? Sio kwa ubaya, kwa sababu vijana wengi wana ndoto za kufika hapa ambapo sisi tumepata bahati ya kufika na pengine kuwa na ndoto kubwa zaidi. Ndoto hizo zinahitaji kukamilishwa na mikakati, mikakati ambayo wewe ambaye unaenda kuwachukua na kuwanyanyua uwe tayari ushakuwa madhubuti kuwasimamia na wenzako. Sitaki kumchukua kijana nikampa umaarufu akateseka. Umaarufu unatesa sana. Bora leo mtu sio maarufu, lakini ukiwa maarufu afu mambo akawa hayaendi mzee, ni mateso makubwa sana. Unakuwa unamtesa mtu anashindwa kufanya vitu kwa sababu kashajulikana, kwa anateseka. Kwa itafikia tu nitasimamia wasanii lakini nitachelewa sana. Na njia nyingi nahisi ambazo naweza nikawasaidia vijana wenzangu wengine, lakini sio pupa ya kutaka kuonekana eti na mimi nasimamia wasanii. Ah, mzee wangu sitaki kuwa muongo kwenye hili.
Okay, Mbosso, tunaweza tukasema kwa sasa hivi umemaintain pakubwa sana kwenye soko hili la hapa ndani ya nchi. Vipi kuhusiana na nje sasa? Kwa sababu umeanza kujisimamia mwenyewe na tumeona ukubwa na maarifa makubwa na hekima kubwa kwenye muziki wako. Na tuseme ubunifu pia. Umebobea kwenye ubunifu, audio ni kali sana. Je, kimataifa umejipanga vipi huko mbeleni?
Sahihi. Kwenye safari ya mziki mimi sasa hivi ni sasa nimeanza upya kwenye chumba changu.
Okay. Ndio.
Nilimuona pia kakaangu Almando kutoka Bongo5 sikosei.
Yes, yeah.
Aliongea sana kwamba Mbosso, nataka nikuone unaenda international, nataka nikuone unaenda international.
Okay.
Anadhani kwenda international ni kuamka asubuhi kwenda international.
Okay.
Yani kwamba una passport, unatiliwa visa, unaenda international.
Okay.
Haipo hivyo. Kwenda international sio ubwabwa na maharage.
Ndio.
Yaani unatakiwa ukae uweke mikakati. Mimi sasa hivi ni msanii ambaye nimeanza baada ya kutoka Wasafi.
Ndio.
Natakiwa kwanza niwaaminishe watu kuna vitu naweza kuvifanya nikiwa mimi mwenyewe. Ndio maana nimeona EP yangu sijataka collab. Kwanza niwaoneshe watu kwamba mimi nina talent. Naweza nikafanya hivi na hivi na hivi na mkafurahia muziki wangu.
Okay.
Baada ya hapo sasa tuanze mikakati ya mambo mengine. International kuna wakati utafika utazungumza kabisa sasa natakiwa niende international.
Okay.
Na mimi mwenyewe nita sense hiyo moment. Kuna kwamba hapa natakiwa niende international.
Okay.
Ukitaka kwenda kuzima moto kwa jirani na kwako kunaungua, wewe ni mpumbavu bado.
Okay. Kwa hiyo kauli ni ipi kwa Almando sasa ambaye alisema zile kauli?
Najaribu kumweka sawa Almando, anashauri na ananijenga kama mdogo wake. Na appreciate, namuona akifanya hivyo mara kwa mara.
Ndio. Ndio.
Ila kitu pekee ninachoweza kumwahidi, siwezi kumdanganya sasa hivi mimi nina plan ya kwenda international. Nahitaji kuweka kwanza uaminifu wa muziki wangu kama Mbosso Khan au kama Khan Music. Mwanzo niliaminika kupitia Wasafi, niliaminika na Yamoto Band, Wasafi, yani hizo room number 1, room number 2, kwenye hii room number 3 nataka kwanza niwaaminishe Watanzania kwanza tunaweza tukafanya hivi. Sasa kutoka sasa hivi tuweke mikakati ya kwenda international. Nikisema kwa sababu Almando kaniambia niende international, kwa kesho asubuhi ni sasa nibebe mabegi niende international. Haipo, sio hivyo ujue. Kwenda international sio kuamka asubuhi kufagia uwanja kuchukua mabegi yako uko airport.
Okay.
Kunahitaji mikakati na plan.
Okay. Okay, mimi kwa upande wangu, sababu mimi nakufuatilia sana Mbosso na mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda unachokifanya. Wakati unakwenda kuzindua album, mchakato wa Diamond Platinumz pamoja na timu yake, pamoja na watu kadhaa walikuwa ndo wanaanza sasa kuondoka kwenda London kukiwasha huko.
Ndio.
Labda utuambie album imetoka na natumaini Diamond amesikia baadhi ya nyimbo na nini. Comment yake ni ipi sasa kwako?
Umeona ameposti, kama umeona hata mwenyewe aliposti wimbo wa Power, aliudedicate kwa mpenzi wake. Kwa hiyo nadhani sio kitu ambacho napaswa sana kukiongelea na kiko dhahiri shahiri. Ameonyesha love na amesupport.